Mwambie jiandae kupokea sasa. Jiandae kupokea sasa. Kaa kwenye kiti chako wakati unamshangilia Yesu. Karibu.
Haleluya. Endelea tu kumshangilia Bwana hapo ulipo. Mshangilie Bwana hapo ulipo. Unaweza sasa ukamgeukia jirani yako wa kulia na wa kushoto, ukamkaribisha kwenye ibada nzuri kabisa ya Jumapili ya leo, ibada ya familia. Mwambie tu jirani yako, karibu nyumbani mwa Bwana. Karibu nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi na kibali cha kusimama mbele yako leo kukuletea neno la utangulizi.
Thank the Lord for giving me this opportunity to stand before you to bring for you an introductory word.
Lakini pia napenda sana kumshukuru baba yangu wa kiroho Prophet Cornelius
I also thank my spiritual father, Prophet Cornelius,
kwa kuweza pia kunipa nafasi hii
for giving me this chance
na kuniamini kama mtoto wake wa kiroho
and trusting me as his spiritual child
kukuletea neno la utangulizi.
to bring this introductory word to you.
Mnaweza sasa mkachukua madaftari na kalamu tukaanza pamoja.
You may take your notebooks and pens and we begin together.
Na somo letu la utangulizi la leo, unaweza ukaandika hapo kichwa cha habari, meza ya Bwana.
Our introductory word, you may write
Holy Communion.
Holy Communion.
Meza ya Bwana.
Holy Communion.
Haleluya. Meza ya Bwana ni somo ambalo tumekuwa tukilisikia, lakini meza ya Bwana tumekuwa tukiishiriki. Lakini leo tutapata ufahamu zaidi juu ya meza ya Bwana. Haleluya.
We're going to get more understanding on the Holy Communion.
Kwa kuanza kabisa inabidi tujue ni nini maana ya meza ya Bwana.
What's the meaning of the Holy Communion?
Ukisikia meza ya Bwana, nini kinachokuja kwenye akili yako?
What comes in your mind when you hear the word Holy Communion?
Kwa namna rahisi zaidi ya kuweza kueleweka na kila mtu, meza ya Bwana ni chakula cha kiroho ambacho unakula, yani hakishibishi mwili. Lengo lake ni kuishibisha roho yako ili matokeo yake yaonekane kwenye ulimwengu wa mwili.
The Holy Communion is a spiritual food that makes you full in the spirit and not in the physical.
Kwa hiyo tukisema meza ya Bwana, tunashiriki meza ya Bwana sio kusababisha tushibe kwenye ulimwengu wa mwili, lakini ili wewe uweze kujazwa rohoni, alafu matokeo yake yaonekane kwenye ulimwengu wa mwili. Haleluya.
We commune the Holy Communion for it to bring results in the spiritual realm so that it can manifest results in the physical realm.
Mpaka hapo sasa unaweza ukamuuliza jirani yako, unaanza kuelewa?
Ask your neighbor, have you started understanding?
Jirani yako anaanza kuelewa? Haleluya. Sasa tutaenda tena kuangalia ni kwa nini tunashiriki meza ya Bwana.
Why do we commune the Holy Communion?
Kuna mtu anaweza akasema mimi sitaki kushiriki meza ya Bwana, kwani nisiposhiriki kuna nini? Lakini kunayo faida, kunayo sababu kwa nini tunashiriki meza ya Bwana.
There are reasons why we commune the Holy Communion.
Haleluya. Na hili tutakwenda sasa kuliangalia kibiblia kwamba kwa nini meza ya Bwana
We shall see this biblically.
na kwa nini tushiriki au kwa nini wewe ushiriki meza ya Bwana.
And why should you commune the Holy Communion?
Haleluya. Tutaangalia kitabu cha Luka,
We shall look in the book of Luke,
Luka sura 22 mstari wa 19.
Luke 22, verse 19.
Kitabu cha Luka sura 22
The book of Luke 22
mstari ule wa 19.
and verse 19.
Tunaweza sasa tukasoma wote kwenye screen, 1, 2, 3.
Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, "Huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu."
Aya, tuishie kwanza hapo. Akawapa akisema, Huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Naomba udisplay mstari wa 20. Tusome.
Akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Tumeona pia hapa yamesema inayomwagika kwa ajili yenu. Kwa hiyo point ya kwanza tunayoiona kwenye kwa nini tunashiriki meza ya Bwana ni kwa sababu imeandaliwa kwa ajili yetu.
The Holy Communion is prepared for us.
Tukumbuke kwamba meza ya Bwana iliwekwa kabla ya Yesu kufa au kwenda kusulubiwa, si ndio?
The Holy Communion
Kwamba kabla Yesu hajaenda kusulubiwa aliwaita wanafunzi wake, akaumega mkate, akawapa na kikombe, akawaambia hii imeandaliwa kwa ajili yenu, sio kwa ajili ya Mungu. Tunaelewana? Kwa hiyo wewe leo unashiriki meza ya Bwana kwa sababu imeandaliwa kwa ajili yako.
You commune the Holy Communion just because it is prepared for you.
Haleluya.
Amen.
Ukienda kwenye yale maduka wanayouza zawadi, unakuta kuna ile mifuko ambayo imeandikwa just for you, yani kwa ajili yako tu. Sawa? Kwa hiyo meza ya Bwana ni just for you, ni kwa ajili yako.
Holy Communion, it is just for you.
Kwa hiyo Mungu ameiweka specifically mkate na damu yake kwa ajili yako.
God has kept it specially for you.
Amina. Kwa hili ni lengo la kwanza, na tunajua kwamba chochote ambacho hauna maarifa nacho hauwezi kunufaika nacho.
Whatsoever you do not have understanding on it, you cannot benefit from it.
Leo mimi ni kiu yangu kila mmoja wetu hapa anufaike na meza ya Bwana ambayo leo tunaenda kuishiriki. Kwa sababu gani?
It is my desire.
Kwa sababu imeandaliwa kwa ajili yako. Haleluya. Lakini pia pointi ya pili ambayo sasa kwa nini tushiriki meza ya Bwana? Tukiendelea kusoma mstari huu mmoja wa Luka 22:19, tunaona pia kwamba meza ya Bwana, tuwekee hapo Luka 22:19, kuna pointi ya pili ambayo ni muhimu kuijua kwamba kwa nini tunashiriki meza ya Bwana. Tusome wote tena kwa pamoja.
Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Kwa hiyo the second point, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Do this for my remembrance.
Kwa hiyo ni maelekezo ambayo Mungu mwenyewe aliyatoa,
These were the instructions that God himself gave it to us.
kwamba alikuwa ametoa maelekezo, aliumega mkate akala na wanafunzi wake, akawaambia hii ni kwa ajili yenu. Pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Do this in my remembrance.
Kwamba ni maelekezo ambayo yanatakiwa kuwa endelevu,
These were the instructions that should be continuous.
kwamba sisi kama Wakristo tufanye hivyo kwa ukumbusho wake. Sasa tunakumbuka nini? Ukiwa unashiriki meza ya Bwana unakumbuka nini? Tumeambiwa tufanye hivyo kwa ukumbusho wake. Kukumbuka nini? Ni swali ambalo unaweza ukawa unajiuliza hapo ulipo.
What should we remember?
Kumbuka, baada ya meza ya Bwana ndio Yesu alienda kwenye kazi nzito sana ya msalaba. Kwa hiyo tukiwa tunashiriki meza ya Bwana, tunayakumbuka sasa yale mateso yake, kile kifo chake, ule ukombozi ambao yeye alikuwa anaenda kutusababishia kwa kifo chake pale msalabani. Haleluya. Muulize jirani yako, unaelewa?
Ask your neighbor, do you understand?
Akuambie mpaka hapo ameelewa nini. Kwa dakika moja, discuss tu na jirani yako, muulize ameelewa nini.
Discuss with your neighbor and ask them what have they understood.
Muulize kama ameelewa ni kwa nini tunashiriki meza ya Bwana.
Why do we commune the Holy Communion?
Discuss na jirani yako asiandike. Asiandike, hakikisha aandiki.
Haleluya. Haleluya. Basi sasa tunaendelea mbele na somo letu. Naona majirani zenu wanaelewa. Tunaendelea mbele. Sasa tunakwenda kuona faida. Kumbuka tumetoka kuangalia kwamba ni kwa nini ushiriki meza ya Bwana.
Why do we commune the Holy Communion?
Haleluya. Na tumeona sababu ngapi?
The two,
Ambayo sababu ya kwanza ni nini?
it is made for us,
Na sababu ya pili?
for his remembrance.
Amen. Jipigieni makofi, mnaelewa. Kwa hiyo sasa tunakwenda kuangalia faida, umuhimu, importance kwa Kiingereza, faida za meza ya Bwana. Haleluya.
The importance of the Holy Communion.
Na tukiangalia faida za meza ya Bwana, tutaziangalia kwenye familia zetu. Kumbuka pia hii ni ibada inayohusiana na familia. Na meza ya Bwana inafanya kazi mpaka kwenye familia yako. Wewe kushiriki meza ya Bwana leo kunasababisha ukombozi hadi wa watoto wako, wa wazazi wako, wa ndugu zako. Na sasa tunakwenda kuangalia hizo faida za kutumia nini? Za kushiriki meza ya Bwana. Haleluya.
On to the importance of communing the Holy Communion.
Kwa hiyo umuhimu wa kwanza wa meza ya Bwana.
The first importance of the Holy Communion,
Meza ya Bwana kupitia damu ya Yesu.
through the blood of Jesus,
Sema kupitia damu ya Yesu.
through the blood of Jesus,
Unaleta au unasababisha agano jipya kwenye familia yako.
it creates a new covenant in your family.
Kwa hiyo tutakwenda kuangalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11
The book of 1 Corinthians, chapter 11
mstari wa 25.
and verse 25.
Wakorinto wa kwanza
1 Corinthians
sura ya 11
chapter 11
mstari wa 25.
and verse 25.
Aya, tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3.
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kwa hiyo tuangalie main point hapa. Akisema kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Haleluya. Inabidi ujue kitu kimoja.
You must know one thing.
Kabla wewe haujazaliwa
Before you being birthed
na baada ya wewe kuzaliwa kwenye hiyo familia,
and after being born in that particular family,
kuna maagano ambayo yalikuwepo kabla yako,
they were covenants before you
ambayo yapo kwenye familia yako,
that are still in your family,
ambayo yanaitesa leo familia yako wewe,
that torment your family.
na kuna yale maagano ambayo yamekuwepo hata baada ya wewe kuzaliwa
And there are covenants that were there after you are being born,
na bado yanatesa familia yako.
and they are still tormenting your family.
Na nikiwa nasema hivi, kila mmoja mmoja unaweza ukaendelea kuitafakari familia yako
You may keep remembering your family, meditate
kwamba ni wapi ambapo familia yangu ikifika huwa kunakuwa na kikwazo, labda kwenye elimu, tutasoma tutafika form 4 lakini hamna mtu anaendelea.
where there's limitations in our family.
Unajua kabisa kwamba kuna maagano ambayo yalikuwepo kabla ya wewe na maagano mengine yamewekwa hata baada ya wewe kuwepo.
There are other covenants that were kept before you and others after you were born.
Na haya maagano hayavunjwi tu hivi hivi,
These covenants shall not be broken just in ordinary,
kwa sababu yaliwekwa kwa gharama.
because they were kept with a cost.
Na ili haya maagano yavunjwe, inabidi yavunjwe kwa gharama.
But this cost, these altars, this covenant should be broken by a cost.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo leo hii kwa kutumia damu ya Yesu, neno la Mungu linasema hiki ni kikombe cha agano jipya la damu yangu, kwamba hata kama kuna maagano yalikuwepo, lakini kwa sababu damu ya Yesu ipo leo, nayo ni damu ya agano jipya itakayosababisha maagano mapya ndani yako, kwenye familia yako, agano jipya la ushindi, la kibali, la mema, la ustawi, la kuinuka. Haleluya.
Hata kama kwenye familia kulikuwa hamna mtu anayeolewa, hamna mtu anayefika chuo, sijui hamna mtu anayefanikiwa, lakini leo kupitia damu ya Yesu wewe unaenda kuwa wa kwanza kufanikiwa, unaenda kuwa wa kwanza kufika chuo, unakuwa wa kwanza kuwa tajiri kwenye hiyo familia, kwa sababu damu ya Yesu leo inafanya agano jipya.
The blood of Jesus makes a new covenant.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba yale maagano ya zamani yanafutwa, hayakumbukwi tena.
The old covenants are being erased. They are no longer remembered.
Damu ya Yesu inakuandikia leo agano jipya. Ukitajwa, agano jipya linaongea juu yako. Wanasema huyu ni mbarikiwa, huyu ni mtu aliyeshinda, huyu ni mtu aliye juu, huyu ni mtu aliyestawi, huyu hatakuwa kama wao. Hebu sema neno hili kwa Kiingereza, sema it ends with me.
Inaishia kwangu. It ends.
Yaani kama huko mwanzo wao hawakupata ndoa, wao hawakupata nini, kuanzia kwangu mimi mpaka kwa uzao wangu hawataishi hivyo tena, hawataishi tena katika mateso, kwa sababu leo tunayo damu ya agano jipya.
Because today we have the blood of Jesus, a new covenant. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia kitu kingine kuhusu damu ya Yesu. Damu ya Yesu kupitia meza ya Bwana, damu ya Yesu inafanya urejesho. Sema urejesho. Sema tena urejesho. Kwa kuwa tunayo meza ya Bwana na tunayo damu ya Yesu, hata pale ambapo ulipoteza, ukaanguka kwenye dhambi, ukaanguka kwenye madeni, ukaanguka kwenye shida, damu ya Yesu inao uwezo wa kufuta hizo hatia, inao uwezo wa kufuta hayo makosa.
And you fell in sin. And you fell in debt. And you fell in trouble. The blood of
Na leo damu ya Yesu inakufutia hatia, inakurejesha kwenye nafasi yako, inakurejesha kwenye hatima yako.
is cleansing renewing you into your position and renewing you into your destiny position.
Nisikilize nikuambie kitu. Kuna watu hapa, hatima zenu,
There are people here, your destinies,
sijui niseme kwa lugha gani, ila hatima zenu ni kubwa sana.
you have great destiny.
Nyota yako inang'aa sana.
You have a shining star.
Yaani wewe ukisimama sehemu inabidi kuwe kuna watu wanainama, wanakusalimia kwa kuinama, lakini hiyo heshima umeipoteza.
People who but you have lost.
Lakini kwa kuwa leo tunayo damu ya Yesu, unarejeshwa kwenye hiyo nafasi, unarejeshwa kwenye hilo kusudi, unarejeshwa kwenye hiyo hatima yako.
But since we have the blood of Jesus, you are being renewed into that position. You are being restored into that position. You are being restored in that You are a great person.
Wewe ni mtu mkuu sana, unatakiwa ukipita watu wote wajue kwamba kwenye nchi fulani, kwenye mkoa fulani alipita mtu anaitwa fulani.
There's somebody passed there.
Hallelujah. Yani you are not a normal person. You must ring a bell.
Wewe sio mtu wa kawaida, lazima uweze
Yani jina lako likitajwa, unamjua Tina.
When your name is mentioned,
Somebody says, I know her. Namjua.
sema
I see her on my televisions.
ninamuona kwenye TV yangu.
Yani you must ring a bell. Yani lazima watu wakisikia unamjua pastor fulani, unamjua Pastor Alex, mtu anasema oh yes, anointing yake naijua, namjua Mungu wa ile madhabahu, nimeshawahi kuenda pale.
They must
Oh yes.
You must ring a bell. Yani ukipita kazini kwako wanajua ah, yule fulani,
Amen.
They say
yule fulani mwenye pesa, yule fulani mwenye magari amekuja.
somebody with lots of cash.
Damu ya Yesu leo inakurejeshea.
The blood of Jesus today is going to renew it to you.
Woo. Amen.
Kwa sababu nataka nikuambie kitu.
I want to tell you something.
Kwa kuwa umempokea Yesu Kristo, wewe sio wa kawaida.
For you have received Jesus Christ, you are not ordinary.
Oh yes.
Umeshatoka kwenye level za ukawaida muda mrefu sana.
You have already crossed those ordinary levels.
Na leo damu ya Yesu inakuketisha sehemu ambayo sio ya kawaida, inakurejesha kwenye nafasi
And today the blood of Jesus is making you sit in an extraordinary place
Oh yes.
yako ambayo sio ya kawaida.
that is not ordinary.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo leo utashiriki meza ya Bwana kwa ufahamu.
You shall partake the Holy Communion with understanding.
Haleluya.
Amen.
Unapoambiwa kwamba chukua damu ya Yesu, haina dini, hadi watoto washiriki, hadi hao watoto ni wadogo leo, ni wadogo tu leo kwa umri, lakini kihatma ni wakuu sana, lakini kihatma ni watu wakubwa, ni watu wa kuheshimiwa hao.
When you take the blood of Jesus, even the kids should partake it. They are just small today. They are just small today. Yes, they are very great people.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo leo ukiwa unashiriki damu ya Yesu, yani jua kabisa kwamba hii hapa ndo inaenda kuniketisha kwenye kile kiti changu cha ushindi.
Partake the Holy
Yale makampuni yangu ambayo siyaoni, naenda sasa kuyaona kupitia hii damu ya Yesu.
Companies through the blood of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana watu wa Mungu?
We understood.
Tufungue sasa kitabu cha Ezekieli
Let's read in the book of Ezekiel,
sura ya 35
chapter 35
ule mstari wa 6.
and verse 6.
Ezekieli 35
Ezekiel,
mstari wa 6.
Ezekiel chapter 35 verse 6.
Tusome wote.
Basi kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, nitakuweka tayari kwa damu, na damu itakufuatia. Ikiwa hukuchukia damu, basi damu itakufuatia.
Kwa hiyo kumbuka tumesema kwamba damu ya Yesu inasababisha nini? Urejesho. Neno la Mungu linasema na damu itakufuatia. Damu gani hiyo? Damu ya Yesu. Kwa kuwa hukuchukia damu, basi damu itakufuatia.
The blood of Jesus. If you did, the blood will follow you.
Haleluya. Inamaanisha kwamba ni hii damu ya Yesu leo inayoenda kukusababishia wewe urejesho wa kila kitu ambacho kilipotea. Haleluya.
To bring restoration of whatsoever was lost.
Kwa hiyo ulikuwa na kibali mwanzo,
You had privilege before,
lakini sasa hivi watu wanakukataa.
but now people are rejecting you.
Ulikuwa una uchumi mzuri mwanzo,
You had great finances before, but now you have dropped.
lakini sasa umeshuka na umetafuta suluhisho umekosa.
And you have seek for a solution.
Lakini leo suluhisho lipo kwenye damu ya Yesu.
But today there is solution in the blood of Jesus.
Na unapoenda kuishiriki leo hii, leo mambo yako yanakwenda kubadilika.
Partake it today. All your things will change.
Pokea mwanzo mpya kwa damu ya Yesu.
Receive a new beginning by the blood of Jesus.
Pokea mwanzo mpya kwa damu ya Yesu.
Receive the new by the blood of Jesus.
Damu ya Yesu itakusababishia matokeo ambayo haukuyatarajia.
The blood of Jesus will bring results that you never expected them.
Matokeo ambayo uliyatazamia kwa mtu mwingine yatatokea kwako.
The results that you were expecting to someone else that will happen to you.
Wewe ndo utakuwa mtu wa kwanza kushangaa Mungu atakavyokurejesha kwa ukubwa.
You will be the one to be astonished by how God will restore you.
Utakuwa unashangaa kwamba utajiri wote huu ni wa kwangu, nafasi kubwa hii ni yangu.
This great position is mine.
Damu ya Yesu leo ikurejeshe kwenye nafasi yako ya hatima.
May the blood of Jesus restore you into your destiny's place.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kupitia somo hilo,
Through this sermon,
nina imani kila mmoja wetu ana ufahamu sasa
I believe that every one of us has the understanding
juu ya meza ya Bwana,
on the Holy Communion.
na hatutashiriki tena meza ya Bwana kikawaida.
And we shall not commune it ordinarily.
Lazima tushiriki meza ya Bwana na tuone matokeo.
We shall commune it and see results.
Lazima tushiriki meza ya Bwana na tu experience kugeuzwa.
We shall partake the Holy Communion and experience transformation.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki
May God bless you
na awape neema ya kuona matokeo baada ya kushiriki meza ya Bwana.
and may God give you the grace to see results after partaking the Holy Communion. Amen.
Kama umebarikiwa na somo hili zuri, hebu mshangilie Yesu.
If you are blessed with this wonderful sermon, just applaud Jesus.
Tukuza Yesu tena. Haleluya.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako leo.